Ya ni siku nyingine tena tulivu kabisa ambayo tunampa Mungu utukufu na heshima kwa ajili ya hichi ambacho kimetendeka kwenye familia yetu. Ni tarehe 25 asubuhi mapema sana, kama mnavyojua wengi kwamba tumekuwa na event ya kuweza kufanya uzinduzi sasa baada ya kujenga hii nyumba kwa takribani miezi 8. Toka nimeanza kujenga nyumba ni miezi 8, lakini usisahau kwamba kuna ile nyingine ambayo nilianza kujenga 2017 ambao matokeo yake ilikaa miaka kama 5 ikavunjika kwa sababu nilikosa pesa za kuweza kuendelea. Nilishafanya video nikaeleza historia kwamba nilipokuja hapo kujenga nyumba mwaka 2017 tulipandisha nyumba ikafika kwenye madirisha, lakini baadaye nikaishiwa hela. Kwa hiyo nyumba hiyo ilikaa kwa miaka kadhaa mpaka mwaka jana ikabidi tuivunje kwa sababu haikuwa inawezekana tena kuendeleza, na ndo hapo tukaanza msingi mpya tena wa nyumba hii ambayo tarehe 25 mwezi wa 9 historia nyingine imeandikwa kwenye familia yetu, kwa maana ya kwamba at least sasa tumeweza kupata nyumba kidogo kwa ajili ya wazee wangu baba na mama, nikimaanisha pia ni nyumba ya familia. Fahamike kwamba mimi nimetoka kijijini miaka mingi iliyopita, kwa maana ya makazi yangu ni mjini, naishi mjini, lakini siku zote nikienda nyumbani nimekuwa na tamani sana kujenga nyumba na kuwapa wazazi wangu nyumba nzuri. Kwa sasa hivi mimi naishi Marekani, lakini nikienda nyumbani natamani at least na wao waweze kuishi vizuri. Kwa hii kitu imenisumbua kwa muda mrefu, lakini tunashukuru Mungu kwamba kwa kidogo kile ambacho nimeweza kukiweka hapo basi kimeweza kuzinduliwa leo. Kwa hiyo hapo ni mapema kabisa, maandalizi yanaandaliwa hapo, hema limefika kijijini asubuhi, viti vimefika. Well, sikujua kama watakuja watu wengi kiasi hicho. Kwa tuliandaa bajeti ya watu 100 na kama 20, chakula cha watu 120, viti vya watu 120. Au wapishi wametoka kwenye mji ambao unaitwa Makuyuni, ambapo sasa ndo ni kata ya hapo, ni mji mkubwa kiasi. Kwa hiyo ibidi tutafute wapishi kutoka huko. Hawa ni watu ambao ni professional kwenye hiyo kazi, no wamefika mapema hapo kijijini kwa ajili ya kuweza kuandaa chakula. Hichi chakula ni cha shukurani, kumshukuru Mungu, na niliwaambia wazee kwamba wanaweza kualika marafiki zao, ndugu zao, kucelebrate siku yao kubwa hiyo. Ya ningeweza kuwapa tu kimya kimya kwa sababu ilikuwa ni ya kwao, lakini I wanted them to celebrate with their friends. Nikaona niandae na hiyo pia. Kwa hiyo kuanzia ujenzi, kila kitu mpaka hiyo sherehe, kila kitu, namshukuru Mungu kwamba nimeweza kusimamia na kukava bila hata shilingi 100 ya mtu yoyote yule. Yaani kwenye nyumba ya wazazi wangu hakuna 100 ya mtu yoyote ile iliyotoka popote pale, isipokuwa yote imetoka kwenye mifuko yangu. Ambao fahamu kwamba unapokuwa katika umri kama huu nilionao, simu na vitu kama hivyo. So sikutaka kujenga kama najenga tu kijijini, nataka kujenga tu kitu kizuri hata kama tu ni kijijini, lakini mi naamini wazee wangu wana deserve better than that. Okay, so kijijini kwetu hapo nyumbani kwetu at least kuna wameleta hema, leta carpet jekundu, zulia hapo, wameweka kila kitu ambacho kinafaa kiwepo kwenye sherehe za mjini, ndo hicho ambacho kimewekwa hapo siku hiyo kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kuweza kuwakabidhi hawa watu, hawa wazee nyumba. So I'm excited. Kwa nini? Kwa sababu ndoto yangu imetimia kwa kiwango hicho. Kwamba unatazama hii video, inawezekana una ndoto kama yangu. Mimi nakuombea Mungu akusaidie at least na wewe siku moja iweze kutimia. Hakuna kitu kibaya kama vile unaishi mjini, unaendesha magari mazuri, unakula pazuri, lakini wale ambao Mungu amewatumia kukuleta duniani wanaishi maisha ya shida. Sijawahi kujuta kuzaliwa kwenye maisha ya kimaskini kama niliozaliwa, kwa sababu nilijua kwamba kuna sababu kwa nini Mungu aliamua nipite hapo, na sababu mojawapo ninaamini ilikuwa ni siku hii ya tarehe 25 Ya kuweza kuwakusanya ndugu zangu, majirani zangu, rafiki zangu, vijana wenzangu ambao wengine niliwaacha miaka karibu 25 iliyopita, naweza kuwaona kwenye video. Wengine hatujaona muda mrefu sana, naweza kuwaona hapo. Wengine ni wadogo niliwaacha, wengine wananyonya, naweza kuwaona hapo wamekua. So it's a blessing. Sijafurahi tu kwa sababu ya uzinduzi wa hii nyumba, lakini pia nimefurahi kuona ndugu zangu, marafiki zangu wa miaka mingi sana, naweza kuwaona hapa na kukumbuka sura zao na vitu kama hivyo. It's a blessing to be with the family. Kwa hiyo jamani, kwa rafiki zangu wa mitandaoni na watu ambao mmekuwa mkifuatilia historia ya hii nyumba mpaka hapo tulipofika, kilichobaki hapo ni finishing ndogo ndogo tu. Kama unaona pembeni najenga tena nyumba nyingine ndogo kwa ajili ya store. Hawa wazee ni wakulima, sisi ni wakulima na wafugaji, kwa hiyo tunaweza kupata vyakula vya kuhifadhi, lakini pia jiko najenga nje kwa sababu kutokana na mazingira ya kijijini na ramani ambayo nilitoa, nyumba hii ilipaswa kuwa kubwa zaidi hapo. Hii nyumba ina vyumba vitatu, choo, sebule na vitu kama hivyo, ilipaswa kuwa kubwa zaidi, lakini fundi for some reason akawa amebana hiyo ramani. Kwa hiyo inabidi sasa nitengeneze jiko kwa nje, lakini pia unaona kwamba nimeweka pia choo kwa nje, kwa kuna choo kwa nje, lakini pia kuna choo kwa ndani. Ni kwa sababu ya nature, pia mazingira ya maji huku ni magumu sana, japokuwa hata hicho choo cha nje pia ni choo ambacho kina mfumo wa kisasa. Nimefurahi kuona watu wengi wamejitokeza, kwa kweli imetia moyo, kwa sababu wakati tunaandaa bajeti ya chakula sikutegemea kama tutapata watu wengi. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi pengine chakula kitabaki, lakini kwa bahati nzuri kwa kweli chakula hakijabaki. Naweza kuona uzinduzi unafanyika, mchungaji wa KKKT anafanya maombi na kuweka nyumba wakfu. Ilikuwa ni baraka sana. Sijaweza kuwepo Afrika kwa sasa, lakini I'm happy kwamba kikubwa sikutaka ichelewe mpaka nirudi mimi, nitaka hawa wazee waendelee na maisha yao, waendelee kufaidi maisha yao kwenye nyumba yao mpya, lakini na mimi nikiwa najua kwamba one of the days mapema nitawajoin hapo. Hapo ni sebuleni. Nilifanya kununua hizo furniture at least kwa sababu nisingeweza tu kujenga nyumba na hakuna furniture. Furniture nilizokuwa nazo ni vigoda. Sasa sikupenda kwamba vigoda ndo vitumike, niliona pia niweze kuweka sofa set. Hizi sofa zimetoka kwenye mkoa wa Manyara, mji unaitwa Babati, ndo sofa zilitolewa huko. Karibu kila kitu hapo kimetoka sehemu tofauti tofauti. Wamama wapishi wametoka Makuyuni, na vitu vingine vimetoka Arusha. Ni mkusanyiko, it was a lot. Yani haikuwa kazi rahisi ku make sure hii event imeweza kufanyika katika hali iliyofanyika, na ukizingatia kwamba sipo Afrika, lakini niko hapa Marekani na nimejaribu kwa uwezo wote kuweza kucoordinate na kuipanga hiyo event mpaka ikaweza kufanyika na kufanikiwa kwa kiwango hicho ambacho mimi naona kimefanikiwa. Hao ni majirani zetu wameweza kufika hapo na imekuwa ni jambo jema sana kwamba nimefurahi kwamba wamekuja na imekuwa ni furaha. Kwa maneno yanayosemekana ni kwamba hii nyumba kwa kijijini huko hakuna nyumba kama hiyo. Kwa hiyo kila mtu aliyekuja hapa of course ni kwamba nyumba imetrend huko vijijini na kila mtu anataka kuona hii ni nyumba ya namna gani, na hasa kwa upande wa finishing, kwa sababu kama unavyoona tumeweka vigae nyumba nzima, sio tu corridor wapi, ni nyumba nzima. Tumetumia bati ambazo ni za South Africa, wanaita msauzi huko. Kwa hiyo sikupenda kulipua sana, ningeweza tu kuweka nyumba ya kawaida tu sana, lakini niliona at least ya ni ndogo, lakini inawatosha wazazi wangu. Najua kwenye mitandao kuna comment nyingi sana zinashuka hapo, sijui na nini, na wengi wenu hamna ujasiri wa kuonesha kwenu, lakini mimi siku zote ni mtu ambaye niko wazi na sijawahi kuogopa nilikotoka, kwa sababu moja kati ya vitu huwezi kuvichagulia ni nani akuzae na uzaliwe wapi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ndo maana huwa niko proud kusema mimi ni Masai na nimezaliwa porini na nimezaliwa kijijini, kwa sababu si vitu ambavyo naweza Nikaviedit kama ambavyo wengi wenzangu kwenye mitandao mnarusha vitu vya maana tu, mnarusha tu bata sana, mnarusha tu maisha mazuri, lakini si mbaya, si mbaya pia ukarusha mahali ulipotoka kwa namna yoyote ile, kwa sababu hapo ndo umetoka na ukweli ndo huo. Kwa hiyo jamani, video ya leo ilikuwa tu ni kuangazia yaliyojiri tarehe 25 mwezi wa 6 wakati tunakabidhi nyumba kwa baba na mama, na ingekuwa ni vizuri kuwapa update kwa picha. Nimeweka sauti kwa sababu matukio ni mengi yaliyofanyika, picha hizi zimepigwa na drone, so nikaona tu kwamba nielezee kwa sauti. Asanteni sana kwa kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kama bado hujafanya hivyo, naomba ufanye hivyo, na asanteni kwa comment, asanteni kwa kushiriki uzinduzi huu, na imekuwa ni poa sana. Asante sana. Mimi naitwa ArrivalTv mwana kwetu. Asante kwa kusubscribe, like, comment na kushare. Tuonane tena kwenye video zetu kama kawaida za safari.
Kwa jina naitwa Praise Divine, mtoto wa kwanza wa Divine Angel, na leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuwakabidhi bibi na babu yetu nyumba ambayo baba yangu alijenga.
Hii ilikuwa tu ni excitement yangu kuweza kushare na wadau na rafiki zangu juu ya kile ambacho kimekuwa ndoto lakini pia jinsi ambavyo imeweza kufanikiwa at least kwa kiwango kile.
Kwa niaba ya wazazi wangu naomba niwakabidhi, napenda bibi na babu yangu nyumba ambayo yangu alijenga kwa nguvu ili iweze kuwanufaisha bibi na babu yetu katika maisha yao.
Haijafanikiwa jinsi nilivyokuwa nataka, lakini angalau kwa kiwango kile, kwa sababu moja kati ya challenge nilikuwa nimepata ni fundi wa kutengeneza ramani na nyumba ambayo nilikuwa nataka niweke hapo. Nataka niweke nyumba nzuri zaidi na kubwa zaidi, lakini namshukuru Mungu kwa hicho kidogo. Asante.
Kwa hivyo ninayo furaha sana kwa binti yake. Mtu.